Tukorwo tũrĩ andũ ogĩ, sisi tuerevuke kama watu wa Kirinyaga na watu wa Mount Kenya.
Guys, nilikuambia kwamba kama kuna kiongozi upande wa Mount Kenya bado hajaerefuka, then anaendelea kuchelewa, because now even Anne Waiguru saizi wameamua kuerefuka and wanaambia watu wa Mount Kenya tuerefuke, especially watu wa Kirinyaga County, because hiyo ndio county yake. Na si eti kwamba wakati ambapo William Ruto anajenga pale masoko, William Ruto anafanya pale miradi, then wataamua kuexit William Ruto saa hii. Wanasema kwamba nyinyi mtulie na muerefuke because we are just waiting. Wacha William Ruto afanye nini? Amalizie project ili wakati ambapo tuna exit, because tumeshaona usaliti wake na intention zake, anataka ku make sure upande wa Mount Kenya hakuna kiongozi atakuwa ndani ya government in future, especially pale juu, especially kuanzia kwa rais, wakifuatanishwa hakuna mtu atapatikana kutoka upande wa Mount Kenya. Na hiyo ndio intention ya William Ruto, nilikuambia guys. So now kuna hii speech ya Anne Waiguru na nataka usikize vizuri tena zaidi na uchukue points, na kama wewe ni Mkikuyu uniambie tu kwenye comment section kama bado kuna kiongozi wako yuko na matumaini kwa serikali ya William Ruto ama yuko na matumaini ya kuendelea kusupport William Ruto, uniambie tu kwenye comment section. Kwa hivyo guys, ensure ume like na una support hii channel kwa kusubscribe na kwa kulike, na nasema asanteni zaidi. Hii ndio speech ya Anne Waiguru, na nimekuwa nikikwambia kwamba moments ya majamaa watakuwa na exit, William Ruto atalilia kwa choo. William Ruto atalilia kwa choo because now hata even UDA ndio inadidimia. Unaona watu wangu?
Tukue watu werevu. Tumesema kama nyumba yetu ile kubwa iko na mashimo, sisi hatubomoi nyumba, ni mashimo tutaziba. Si ndio watu wa Kirinyaga? Kikuyu tunasema watoto wakija waulize mama, baba yangu ni nani? Hauwezi ambiwa baba yako ni huyu, anza kusema hapana, sio yeye, kwa sababu mwenye anajua baba ya mtoto ni nani? Mama. Ni mama. Mimi nikuwauliza kama watu wa Kirinyaga, nikiwaonyesha njia mtafuata? Mtafuata njia ambayo tutawaonyesha ndio tulete maendeleo Kirinyaga? Hebu nionyesheni kwa mkono ambao watakuwa wanafuata. Tusikubali kutenganishwa na siasa, tujirushe kwa mashimo miaka 5, miaka 10, tuishi tukiregret kama watu wa Mount Kenya. Hivyo tu ndio nitasema. Na mimi sipendi kuongea sana kwa sababu nilikuwa nimenyamaza mpaka nikatafutwa. Si mnajua? Nilikuwa najua kama temperature iko juu sio wakati wa kufanya nini? Unangojea temperature ifanye nini? Si imeshuka shuka na itaendelea kushuka na ishuke kabisa, alafu tukae tuzibe nyumba yetu, tujipange, tuone vile tutasonga mbele. Na wale ambao wananiombea, najua kuna wale walikuwa wananiombea na bado kuna wale wananiombea, msikose kuendelea na maombi. Sisi tutaendelea kushikilia serikali kuu. Kama sasa tumejenga soko 18 na pesa za kaunti, lakini nimeongezewa hiyo, nimewaambia ya Kagio ambayo inatengenezwa sio pesa zangu, ni pesa zaidi ya milioni 200 zimetoka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Nimwambie awache aende kwa sababu mmekasirika. Si hiyo soko iendelee? Viwanda vile ambayo tunajenga za EPZ na SEZ tumesaidiwa na serikali ya William Samoei Ruto. Tuseme tutaki viwanda kwa sababu watu wamekasirika? Sisi tunataka viwanda. Tukorwo tũrĩ andũ ogĩ, sisi tuerevuke kama watu wa Kirinyaga na watu wa Mount Kenya, na tuangalie mbele na watoto wetu ambao tunazaa, hawa ambao umewaona hapa na wale ambao tunalea, kwa sababu tunataka wakue na nchi nzuri tukienda mbele. Na tumesema hata kama watu walikuwa wanasikia hawajafurahia, sisi hatuwezi chukua karai tumeosha mtoto kwa sababu maji ni chafu, tumwage maji na mtoto ndani. We will not throw the baby with the bath water.
Na kazi yangu na sisi wenzetu ambao tuko kwa serikali ni kuharakisha ile imeanza na ile bado haijaanza, tutafute ianze, Ndio kazi isonge namna hiyo. Kuna watu wanataka tuingie siasa, tumekataa. Na sio ya kwamba tunaogopa. Wakati utafika tutamenyana. Kila mtu atoe record yake. Wewe Kindiki umekuwa deputy president 2.5 years. Barabara gani hapa Nyandarua umesukuma? Umesukuma masoko ngapi kajengwa hapa? Umesukuma shule ngapi zikajengwa? Si ndio? Ule mwingine na yeye ambiwe, hata wewe ulikuwa kitu fulani. Ulitusukumia barabara ngapi? Ulitusukumia stima ngapi? Maji miradi ngapi? Neguo kana teguo. So please, it is not that we don't know how to politic. We know. And we are better than some of the characters who are lecturing us every day. Ati kuna wengine wanafikiria hao peke yao ndio wanajua siasa. Wacha tukutane, my friend.
Rafiki yangu Sankok, wewe unasema nilikupigia kura uende Arusha, unafanya nini kwa kijiji? Hapa ni Arusha. Sankok, hapa ni Arusha, hapa ndio nilikutuma. Hapa ni Arusha. Na mimi tangu nikutuma Arusha, wewe Sankok, nilikutuma Arusha nikijua unaenda kutetea Wamasai kule Arusha. Ile harassment ambayo tunapitia Wamasai kwa boda ya Tanzania, sijawahi kusikia ukiongea mambo ya Ngorongoro. Lakini leo kwa sababu umesikia Sifuna amekuja Narok, unatuambia unatuma baba Addis Ababa. Ile muda inachukua kutoka Arusha na barabara kufika hapa ndio the same itachukua baba kutoka Addis Ababa kufika Nairobi, kama tuko na maandamano. Mtamuona. Sasa watu ya Narok, mimi nataka niwaambie mambo mawili peke yake kisha niketi chini. Tunataka viongozi waseme ukweli mbele ya wananchi. Na nyinyi wananchi nataka kuwashukuru sana. Dawa ya kiongozi mwongo ni kumwambia kwa uso yake unadanganya. Vile ambavyo mmefanya kwa huyu ndugu yangu Tongo hiyo, anataka kudanganya juu ya bei ya unga. Kumbe Wamasai wako rada, na ingekuwa Waluhya bei ingekuwa namna gani? Sisi ndio tunajua bei ya unga. Mheshimiwa Tongo, usikuje kuambia hii watu ya hapa ati mambo ya dola. Kama uko na dola hapa kwa hii tent, kuja nikubadilishie saa hii. Hakuna Masai hapa kuna dola. Dola ya kufanya nini? Tunataka bei na gharama ya maisha ishuke chini, sio? Jana wamepitisha mswada kule kwenye bunge kuongeza ushuru tena mambo ya housing. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Soipan pia, wewe uliingia bunge alafu ukaenda kuwa waziri. Sikupata muda kujuana na wewe kwa sababu ulikuwa senator. Lakini tulijivunia kama maseneta tukasema kuna senators wawili wanaingia katika bunge la mawaziri, watakuwa wanakumbusha kila siku. Akijaribu kuharibu ugatuzi wanamkumbusha hapana, hii mambo ya devolution usiharibu. Lakini tumeshangaa Mheshimiwa Soipan, hii mswada mumeleta ya housing, mimi watu wa Nairobi wameniambia niangushe hiyo mswada. Watu wa Narok mumeambia nini huyu mwanaume? Apitishe ama aangushe? Haya, kuna mswada mwingine wanataka kutoa maji kwa counties, ati wachukue mashirika ya mabwanyenye ndio itakuwa inasambaza maji Kenya mzima. Watu wa Nairobi wameniambia niangushe hiyo mswada. Ledama unamwambia nini? Ledama umesikia? Kabisa. Asante sana, Mungu awabariki.